Ewe Tanzania uliye mzeituni wangu, nimekufanya kuwa mama wa mataifa, asema Bwana.
Na kwako nimelikamilisha sanduku langu la agano lililobeba injili ya uamsho na matengenezo ya kiroho ulimwenguni.
Naam, nimekupa utajiri wa madini ya thamani nyingi, wala hakuna nchi yoyote duniani yenye madini ya kipekee kama yako. Nimekupa mbuga za wanyama wapendezao.
Nimekupa mlima mrefu Kilimanjaro wenye barafu ya ajabu ambao kwa huo unajipatia utajiri mwingi wa wageni.
Umezungukwa na mito, maziwa na bahari. Nimekupamba kwa uzuri wa misitu yenye utalii na fahari nyingi ya Tanzanite, dhahabu, almasi, gesi na hariri yenye thamani nyingi.
Ndiyo, nimekupa amani na ulinzi wa ajabu.
Malaika wangu wamekuzunguka pande zote za mipaka yako.
Tazama sasa, Bwana asema hivi, ninakupa onyo la mwisho kwa kuwa umemkataa Bwana na umefanya agano na mataifa mengine, nao wamekupa miungu yao ya kigeni.
Tazama, nimeweka malaika wa mauti mipakani mwako mote, malaika wa giza ambaye jina lake ni mchochezi wa vita,
Naye ameushika sana upanga wake mkononi mwake.
mwenye kiu na njaa ya damu yako.
Damu na vilio vya watoto na wanawake kwa waume viko malangoni kwako.
Sasa na kuagiza utubu na ujihadhari nafsi yako, usije ukamwaga damu ya halaiki katika uchaguzi wa mwaka 2024 na 2025.
Kwa hiyo kuna watu wametoa sadaka ili Tanzania imwage damu kwenye uchaguzi wa mwaka huu na mwaka kesho. Na ndio maana tumetangaza kuzunguka baadhi ya mikoa, tukianzia mkoa wa Dar es Salaam na baadaye mikoa mingine pamoja na Mwanza huko. Kuna mikoa ambayo imewekewa alama na Mungu amenionyesha katika roho. Maana yake kuna mkoa ambao ni bezi, mkoa wa Dar es Salaam ni bezi. Kuna watu wametoa sadaka ili kuleta makwazo, ili Watanzania waandike historia ya kumwaga damu kisiasa. Si kwamba damu hazimwagiki, damu zinamwagika, lakini hazijamwagika kwa kiwango cha halaiki. Bwana akaniambia mwaka jana, damu zitamwagika kwenye uchaguzi. Waambie watu wako usimame pamoja nao, waondoe makwazo ili damu isimwagike. Kwa nini? Tanzania ni mama wa mataifa. Tanzania ni mzeituni. Kwa hiyo damu ikimwagika, makwazo yatasimama, tutakuwa na hatia. Na tukishaonja ladha ya damu kama Watanzania, nikwambie hivi, hofu ya damu itaondoka kabisa. Kwa hiyo kuuana kutakuwa jambo la kawaida. Kwa hiyo tusiruhusu ubatizo wa makwazo kama ya damu. Tukiruhusu kidogo tu, nchi itakuwa inaomboleza kila siku. Kila mtu atakayetaka kutawala kwenye kiti, damu zinamwagika. Kila rais akienda madarakani, damu itamwagika. Kila mbunge ili atawale, damu zitamwagika. Kwa nini? Maanake tutaiachilia damu imwagike kisiasa. Kwa hiyo tuwe makini, ndio maana tunazunguka.
Bwana asema hivi, hapata kuwa na mtu wa kukuponya, wala sitamtuma mjumbe wangu ili akuhubiri nikuhurumie.
Kama ukiyapuuza maneno yangu nikuambiayo leo hii, wewe na watu wako, kwa kiburi chako cha amani yako nikupayo mimi Bwana Mungu.
Basi hutakuwa na mahali pa makimbilio. Tazama, utakuwa mkimbizi, usiwe na taifa la kukuhifadhia watu wako. Watoto wako na wanawake na vijana wako watakufa kwa njaa na vita na upanga, kwa kukosa makazi.
Kwa hiyo basi, nimemtuma mtumishi wangu Augustine Bilomo Tengwa, nimempa kitabu cha Nguvu ya Mabadiliko, msikilizeni yeye.
Mtumishi wa Mungu Mwalimu Augustine Tengwa pamoja na timu yake wataongea na vyombo vya habari, yaani press conference, siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 10 2024 kuanzia saa 5 asubuhi kwenye ukumbi wa The Kilimanjaro Hotel jijini Dar es Salaam, ili kufikisha ujumbe wa Bwana kwa Watanzania wote, sambamba na kuanza safari ya ziara ya mkoa kwa mkoa ili kuwaonya Watanzania wasithubutu kumwaga damu.
Pigeni mbio mwende pande zote, mkawaambie watu wangu kosa lao, asema Bwana wa majeshi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766 18 27 18. Pigeni mbio mwende pande zote mkawaambie watu wangu kosa lao, asema Bwana wa majeshi.
Ọ bụ onye na-atụrụ chi m ka Chukwu? Ị nweghị mgbanwe, Chukwu abịa bịa. Ị nweghị oyiri ya mama amasị amasị. Ebube dike, okechi.